Unapokuwa na ndizi zilizoiva sana kama hizi, usizitupe na wala usipate stress. Unaweza kutengeneza mkate mzuri wa ndizi na mtamu kama huu. Mkate wangu wa ndizi umeiva vizuri na umefika kileleni. Angalia video yangu hii hadi mwisho nikufundishe jinsi ya kupika mkate mtamu kama huu. Kwanza unatakiwa uwe na ndizi zilizoiva sana. Utazimenya vizuri na utazisaga kwa kutumia uma. Utazipondaponda hadi zilainike vizuri kama hivyo, na kisha utaweka siagi iliyoyeyushwa. Alafu utaweka maziwa freshi yaliyochemshwa na kupoa na kuwa ya vuguvugu, na kisha utaweka mayai mawili. Alafu utaweka sukari ya brown na pia utaweka vanila kwa ajili ya harufu na testi. Utachanganya vizuri, kisha utaweka unga wa ngano. Unga wa ngano ni lazima uuchekeche, na kisha utaweka baking powder kijiko kimoja. Changanya vizuri hadi uhakikishe imechanganyika vizuri na kuwa kama hivyo. Alafu utaweka kwenye pan. Ili kupata vipimo vya mkate huu, njoo kwenye comment. Andika comment hapo, nitakutumia vipimo vya mkate huu upikie familia yako. Na kisha utaweka kwenye oven kwa moto wa 200 kwa muda wa dakika 45 hadi uwe na rangi nzuri ya golden brown kama huu wa kwangu. Mkate wangu wa ndizi umeiva vizuri na umefika kileleni. Msisahau kunifollow, kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. YouTube napatikana kwa jina la Kungwi Mama Mjengo. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu hii hadi mwisho, na wapenda wote. Tukutane somo lijalo.